Kwa habari hata ya madawati na vitu vingine, jiji la Dodoma hatutavumilia kuiona shule iliyo katikati ya mji ikiendelea kuwa na sura ile ya uchakavu. Tutasimama pamoja kuhakikisha kwamba yale madarasa yanakarabatiwa katika mwaka huu wa fedha ambao umeanza. Madarasa yetu yakiwa mazuri, hata watoto wetu watakuwa na ari ya kujifunza vizuri. Ndio maana wahenga walisema ukiona vyaelea maana yake vimefanyaje? Vimeundwa. Hawa watoto ambao leo tumewapongeza kwa makofi mengi wanaelea ni kwa sababu wamelelewa vizuri na walimu. Wazazi, wakati sisi tunaendelea na majukumu mengine ya kiuchumi, walimu walikuwa na kazi ya kukaa na watoto wetu. Muda fulani watoto waliwaudhi sana, lakini walimu hawakukata tamaa kuendelea kuwasaidia watoto. Walichukua majukumu yetu wazazi. Wakati watoto wakitoka saa 12 asubuhi nyumbani na kurudi saa 12 jioni, sisi wazazi wengine kutokana na majukumu tumerudi nyumbani saa 2 usiku mpaka saa 4 usiku. Kweli sio kweli? Hatukupata muda wa kukaa na watoto wetu. Kweli sio kweli? Lakini walimu walifanya nini? Walikaa na watoto wetu. Maana yake walimu wana mchango mkubwa sana kwa habari ya ustawi wa watoto wetu. Wakati tulionao sio mzuri sana. Niwaombe wazazi, jukumu la kulinda watoto hatuwezi kuiachia polisi peke yake. Lazima kila mzazi sasa aingie mstari wa mbele kuilinda familia yake. Ulinzi wa watoto wetu unaendana na maadili yaliyo bora. Wazazi, hawa watoto ni wa kwetu. Muda fulani tutenge muda tuwe tunawakagua wanapoenda kuoga. Muda fulani tuombe tuwaogeshe watoto wetu, bado ni watoto wetu. Katika kuwaogesha tutatambua mambo mengi yanayowahusu watoto. Watoto wanapotoka shuleni kwenda nyumbani, hapa katikati wanakutana na mbwa mwitu wengi, wanaumizwa, hawana sehemu ya kusema, kwa kuwa wazazi hatuna muda wa kukaa na watoto. Kwa hiyo tukiwaogesha muda fulani na kuwakagua, tutagundua mambo mengi, yawezekana hata machozi yatatutoka. Watoto wanashindwa kusema kwa sababu ya umbali tuliouweka wazazi na wao. Lakini pia tuwafanye watoto wetu kuwa marafiki zetu. Siku zote watoto wakiwa marafiki watatuambia mambo yao ya ndani yanayowaumiza.